Diamond amefika tayari na kama unavyoshuhudia yuko na my brother. Assalamu alaikum. Haji Manara hajataka kuongea chochote, lakini uzuri Diamond yuko hapa na ni usiku wa miaka 59 ya mama yake Diamond. Tulia.
Kaka, uko poa?
Lolote kakangu, miaka 59 ya mama.
Oh. Yaani kwa kweli nakosa cha kuongea. Furaha sana. Na bado akasema leo tumfanyie jambo dogo nyumbani kwake hapa. Miaka 59 ambayo kwangu mimi is everything. Katika miaka 59 hiyo nimepata bahati na mimi pia kuzaliwa kwenye dunia, pata bahati ya kulelewa naye, kupata nafasi ndogo niliyoipata, kupata marafiki ndugu na jamaa. Kama 59 tunasherehekea leo, tuko nyumbani kwetu na marafiki kibao, wanahabari unawaona hapo, na tofauti tofauti. Ni heshima kubwa, ni furaha kubwa, sina cha kuongea.
Neno moja kwake, watu wanaweza kuamini Diamond ongeza kusherehekea birthday miaka 59 sehemu yoyote ila ukataka iwe hapa hapa Madale, sehemu ya kwanza ambayo tunaamini Diamond Platnumz alinunua na watu wengi wakaamini ndio sehemu ya msanii alimiliki.
Hapa hapa sehemu yangu ya kwanza wa zamani. Lakini just kufanya kitu kidogo tu nyumbani, sio kufanya mambo ya tu labda ikizunguka Mungu akinijalia ikiwa 60 hapo tutafanya balaa, lakini kwa hii nimesema tufanye tu nyumbani kidogo tufurahie. Ni baraka kwa wazazi kufika umri huo. Lakini kikweli namshukuru Mwenyezi Mungu bana. Yaani kikweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, ni sio Mungu.
Kuna kitu chochote mbakiza kwa mama ambacho ulitamani kumfanyia?
Kila hamna kitu ambacho nishawahi kufanya na mimi kimetosha. Kila kitu tunaona hakitoshi. Kila anachokifanya unasemaje? Baba leo kuna kitu kinaweza kutosha kwa mzazi kweli? Kila yani
Lazima uendelee kufanya mpaka kwa sababu kila siku maisha yanaendelea, maisha yanabadilika. Kwa hiyo raha ambazo unatakiwa kumpa mama na zenyewe zinabadilika kutokana na teknolojia. Inawezekana mara ya kwanza Diamond Platnumz alimnunulia mama yake labda iPhone 11. Sasa hivi tuna iPhone 17. Huwezi kusema umemaliza. Kwa hiyo unaendelea, mavazi yanatoka mapya, nyumba zinajengwa mitindo mipya, magari yanatoka mapya.
kweli.
Kwa hiyo you can't finish kwa mama yako.
Yani kwa kusema tu, yani mama yangu hakuna kuchukua nafasi yake, nisikudanganye. Yani haiwezekani.
Na jioni ya leo tuna mambo makuu matatu.
Haiwezekani.
Leo tunakula, tunakunywa, tunacheza.
Kwa kila mtu nampenda kwa nafasi yake, nitamthamini kwa nafasi yake, lakini mamangu da utaniua.
Na kuongozea shughuli hii MC Tina Tana, takuwa na Monica Alia pamoja na Sanura. Karibuni sana Madale na
Tunaondoka.
Okay, ya kumalizia Diamond, baadhi ya watu huwa wanasema si vizuri sana kukaribisha watu wengi tofauti tofauti nyumbani, lakini nyinyi mmeamua kuja kufanyia sherehe nyumbani na watu tofauti tofauti wamefika hapa.
mjisikie.
Ni uamuzi wako mwenyewe au wa mama?
Au uamuzi wa familia, tunafurahi, hakuna ubaya. Na sisi tunaamini watu wengi ni watu wema. Ubaya ni wewe kutafsiri tu. Atakaamua kufanya ubaya basi Mwenyezi Mungu atamlipa. Sisi tumekuja tunafurahika na mama yetu, tumealika watu mbalimbali, tufurahie. No negativity, no sina, kuna cha mashofa, kuna hamna chochote. Tunafurahia tu, tutakula, tutakunywa. Kunywa.
Kula, kunywa, kujigaragaza.
Tayari vishaingia vinywaji.
Ni kujimimina.
Na sisi watu wa kahawa basi basi.
Simba kwa haraka haraka, kuna watu watauliza mbona Simba kafika lakini mke wake Zuchu hayupo eneo la tukio.
Sorry, sorry, sorry.
Sio.
Hasa Zuchu ni mjamzito, nataka nitembeze tu mtu, nataka mtu atembee tu na amuone ujauzito kila sehemu.
Kumbe ni mjamzito. Hiyo ni exclusive. Hiyo ni exclusive.
Nilitamani kufahamu kuhusiana